Mungu ametupatia maisha ya ushindi juu ya kila adui, wala hupaswi kutishiwa na kitu chochote. Kwa hiyo ujumbe wetu leo unasema amemseta chini ya miguu yako. Mamlaka na uweza vimewekwa kwa ajili yako. Umepewa amri na uwezo wa kumkanyaga shetani na mawakala zake wote. Warumi 16 mstari wa 20 tunaiona ahadi hii ya ajabu. Na hata ukisoma Luka 19 pia na sehemu nyingine nyingi utaona mamlaka yale ambayo Mungu ameweka kwako kumkanyaga adui na nguvu zake zote bila yeye kukusumbua kwa namna yote. Kuna waamini bado najua wanaogopa mapepo, wengine bado wanaogopa vibwengo, majini, wachawi. Lakini watakapojua ukweli huu wataishi maisha ya ujasiri mno. Kama kuna zawadi ya uhuru basi ni pamoja na kuishi bila hofu. Bila hofu ya kulogwa, bila hofu ya wachawi, hofu ya vibwengo, hofu ya magonjwa, hofu ya nguvu zozote za giza. Mkristo amepewa zawadi hii. Kwa hiyo usiogope wachawi wanaoruka usiku, yani hata wangeruka mchana. Usiogope ndugu wanaokwenda kwa waganga, watu wanaokuloga, usiogope. Wapo watu walioiba picha yako na kwenda nayo kwa waganga, usiogope. Nina shuhuda za watu ambao picha zao zipelekwa kwa waganga afu waganga wakakimbia. Usiogope. Watu wamekuja wanachimba mirizi shambani mwako, wanaweka, wanavunja nazi dukani kwako. Usiogope. Hata watoe kafara ya mbuzi, sijui kuku, na hata iwe ng'ombe, au hata wakaamua wajitoe ya damu ya binadamu. Sikiliza, ipo damu ya Yesu ambayo imeshinda damu zote. Hakuna uchawi, hakuna ulozi, wala hakuna manuizo yatakayoweza kuinuka juu yako, maana ni Mungu ameviweka vyote chini ya miguu yako. Umepewa mamlaka ya kuvikanyaga vikateketea. Kama unategemea ukipita njia panda utapatwa na yale maulozi yao, hapana, umepewa mamlaka. Kwa hiyo waliotegemea utaanguka watashangaa unaendelea kudunda. Haleluya. Unajua huwa naipenda mamlaka ya Mungu. Waliokuloga wakategemea utaugua uanguke, wanashangaa unaendelea kuwa hai. Yaani ndio kwanza hata Panadol au painkiller aina yoyote ile ununui. Kama walidhani utahama mtaa au utahama nyumba, waambie kabisa imekula kwao, kwa sababu nayo mamlaka. Naenda tu ndani nasema nina kwa mamlaka, ninatamka uzima, ninatamka usalama, ninatamka ulinzi, ninaamuru kila pepo, kila ulozi, kila uchawi, kila manuizo, ninayabatilisha, ninayasambaratisha, ninasimama nayo kinyume kwa jina la Yesu. Haleluya. Watakuja kuuliza siri ya nguvu zako, ila hawajui kwamba ukishamwamini Yesu unapewa mamlaka. Kuna nguvu unapewa kwa ajili ya kusubdue, kwa ajili ya kutawala, kwa ajili ya kuamuru usalama. Eneo inakuwa kama security officer wa maeneo unayoishi. Waache waloge, iwe mifugo, waache waloge mashamba, waache waloge duka, waache waloge, lakini watoto wako, yani cha chochote ulicho nacho kiko salama. Hakuna atakayefanikiwa kwa sababu wewe unayo mamlaka. Utakuwa unakanyaga tu. Vitu vyao vinayeyuka tu kama maji. Hakuna nguvu za giza zitafanyika juu yako, maana Mungu ameweka vyote chini ya miguu yako. Shetani mwenyewe anaogopa mamlaka ulionayo. Ndio maana anafanya kazi ya kukutisha tisha. Na mara nyingi anawapigia watu kelele wasijue mamlaka walionayo ili aendelee kuwatesa. Lakini ukiijua mamlaka yako, hakuna shetani atakayekusumbua. Hakuna mchawi, hakuna chochote. Maana tumepewa mamlaka kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za giza, wala hakuna kitakachotutisha, hakuna kitakachotudhuru.